Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So Mungu ametupatia neema na rehema, tuangalie somo la 12 katika mafundisho haya ya bure. So ni vyema tuamini, tuombe. E Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, tazama kwa neema zako katika mafundisho haya ya Biblia ya bure, tumefikia somo la 12 Bwana. Mungu, naamini kuwa somo hili Bwana litaweza kuweka watu wazi kuhusiana na Ishmael ambaye ni sheria Bwana inayotokana na mwili, na hata Isaac ambaye ni sheria Bwana inayotokana na roho, ambao Bwana zilitolewa katika mawe Bwana, ukaziandika ndani ya mioyo yetu Bwana, na hata katika akili zetu Bwana, ili tupate kutembea katika utimilifu wa amri zako kupitia Roho Mtakatifu uliyemweka ndani kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mungu, ondoa kila confusion ambayo imekuwa katika kizazi hiki ambacho watu Bwana wamekuwa hawaelewi Bwana undani zaidi ya jinsi Sara alivyotaka Ishmaeli Bwana aondolewe pale, licha kuwa maandiko Bwana yameeleza kuhusiana Ishmaeli anaunganika na mlima Sinai. Bwana tusaidie Bwana, wasaidie Bwana wapate kuelewa Bwana. Ishmaeli alipowekwa kando Bwana haikumaanisha Bwana sheria zako Bwana ziliwekwa kando, kwa sababu Isaka bado alibaki Bwana. Saidie Bwana hata tuweze kumuona Isaka ambayo ni sheria ya rohoni kupitia Kristo Yesu Bwana. Asante kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Asante. So acha tuangalie Mathayo. Somo hili tuwe makini sana, kwa sababu ni somo lataka akili yako, moyo wako na moyo wangu pia ufatizie kwa utaratibu. Tusome Mathayo 1:1 alafu mstari wa pili ya somo la 12. Asante. Waweza soma msomaji? Mathayo 1:1.
Kitabu ni cha Mathayo 1 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake.
Ya tumefikia hapo, Abraham akamzaa Isaka, na tuangalia maisha ya Isaka. Isaka akamzaa Yakobo, tunaangalia maisha ya Isaka, na tukawa tunaangalia jinsi Sara akiwa ashajifungua Isaka. Pale katika nyumba ya Sara kulikuwa na mwanamke ambaye anaitwa Hagar, na Hagar akiwa pale alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Ishmael. Ishmael angapo anaashiria mwili, alafu Hagar pia anaashiria sheria ambayo tulipewa pale mlima Sinai. So kuna mwili hapa na kuna mlima Sinai. Alafu Sara tutazidi kuangalia katika undani, ana mtoto ambaye pia anaitwa Isaka, ambao Isaka anaashiria roho. So tukitravel, tukisafiri mpaka mlima Sinai, inafaa tuwe makini sana, kwa sababu tunaangalia hapo hapo Sinai, tunaangalia mwili, na hapo hapo Sinai pia tunaangalia roho. So ukiona Sara anasema Ishmaeli afukuzwe, Sara anasema Ishmaeli afukuzwe, ina maana tumepelekwa Sinai, alafu kile cha mwili kifukuzwe, lakini kuna cha roho, kuna cha roho kibaki. So mpaka hapo inatupeleka kwa Mwanzo 21 mstari wa 9 na 12.
Kitabu ni cha Mwanzo 21 mstari wake ni wa 9. Maandiko yanasema, lakini Sara aliona kuwa mwana ambaye Hagari Misri aliyemzalia Abrahamu alikuwa anadhihaki. Sara akamwambia Abrahamu, muondoe mwanamke huyu mtumwa pamoja na mwanaye, kwa kuwa mwana wa mwanamke mtumwa kamwe hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Yeah. Tunaona Sara anasema, anamwambia Abrahamu Ishmaeli na mamake waondolewe. Alafu Sara anasisitiza kwamba huyu Ishmaeli hatarithi na Isaka. So acha tuende Wagalatia 4 mstari wa 21 na mpaka 31.
Kitabu ni cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 21. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamjui sheria inavyosema? Kwa maana imeandikwa kwamba Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mwanamke mtumwa na wa pili wa mwanamke huru. Lakini mtoto wa mwanamke mtumwa alizaliwa kwa mapenzi ya mwili, na yule mwingine wa mwanamke huru alizaliwa kutokana na ahadi ya Mungu. Mambo haya yanaweza kuchukuliwa kama mfano, kwa maana wanawake wawili ni mfano wa maagano mawili.
Hao wanawake wawili ni mfano wa maagano mawili. So tunajua katika Biblia kuna agano la kale na kuna agano jipya. So maandiko yanasema Sara na Hagar ni agano mbili. So hapa tuna agano ambalo linaitwa Sara na tuna agano ambalo inaitwa Hagar. Tukue makini sasa. Sasa agano ambalo linaitwa Sara linasema agano linaitwa Hagar na mtoto wake ambaye ni Ismaili waondolewe, ili kubaki na agano ambayo inaitwa Sara na mtoto wake ambaye ni Isaka ambaye ni roho ibaki. Sawa sawa. Acha tuendelee. So mpaka hapo tunaona Sara ni agano na pia Hagar ni agano. So haya ni maagano mawili. Nikiona Sara naweza andika Sara hapa kwa ubao, itakuwa rahisi ili nielewe zaidi na uelewe zaidi. Tuko na Sara na tuko na Hagar. Tuko na Sara na tuko na Hagar. So Sara ni agano. Agano. Agano na Hagar pia ni agano. Agano. So haya ni maagano mawili. Sara yuko na mtoto, Hagar yuko na mtoto. Endelea kusoma.
Kitabu ni cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 24. Mambo haya yanaweza kuchukuliwa kwa mfano. Wagalatia 4 mstari wake ni wa 24. Mambo haya yanaweza kuchukuliwa kama mfano, kwa maana hao wanawake wawili ni mfano wa maagano mawili. Agano la kwanza ni lile lililofanyika katika mlima Sinai, lizaalo watoto wa utumwa. Hili ndilo huyo Agari.
Yeah.
Basi Agari anawakilisha mlima Sinai ulioko Arabuni na unafanana na Yerusalemu ya sasa ambayo iko utumwani pamoja na watoto wake.
Hagar, maandiko yanasema anafananishwa na mlima Sinai, Mount Sinai. Hapa tuwe makini tafadhali. Agari ni mlima Sinai. Samahani. Agari, Hagar ni mlima Sinai. Tuwe makini tafadhali hapa. Na alafu kuna Sara.
Anafananishwa na Yerusalemu. Sawa? Tunajua amri za Mungu zilipewa zile 10 zilipewa Sinai. Na ikawa Waisraeli lazima wazitii ndo wahesabiwe haki. Umeelewa? Zilikuwa zimeandikwa kwa mawe. Sasa ni lazima wao wazitii ndo wapate kuhesabiwa haki. Mlima Sinai. So kila wakati maandiko akisema Hagar anaashiria mlima Sinai, yafaa nifikirie vipi? Yafaa nifikirie zile sheria 10 venye Waisraeli walipewa, wakawa lazima watende ndio wahesabiwe haki. Tena ziko kwa mawe. Hapa ndio wafuate ile. Haziko kwa mioyo yao. Hapa ziko kwa mawe. Ziko kwa mawe. Kachora mawe. So Biblia ikiongea kuhusiana Hagar, ikiongea kuhusiana mlima Sinai, inaongea kuhusiana na amri za Mungu zile 10 zimeandikwa katika vibao vya mawe. Alafu sasa ni Waisraeli ambao hawana amri katika mioyo yao, hawana amri katika maende zao, wajaribu kuzitii ili wahesabiwe haki. Mlima Sinai. Acha tuangalie mtoto wa Hagar, alafu tutakuja kwa Sara.
Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake wa 25. Basi Hagari anawakilisha mlima Sinai ulioko Arabuni na unafanana na Yerusalemu ya sasa ambayo iko utumwani pamoja na watoto wake. Lakini Yerusalemu wa juu ni huru, nayo ndiye mama yetu.
Endelea.
Basi sisi ndugu zangu ni kama Isaka, watoto wa ahadi. Lakini kama vile ilivyokuwa siku zile, yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomchokoza yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa. Lakini maandiko yanasemaje? Muondoe mwanamke mtumwa pamoja na mwanawe, kwa sababu mwana wa mwanamke mtumwa kamwe hatarithi pamoja na mwana wa aliye huru.
Mpaka hapo ni sawa. So huyu mtoto anaitwa mtoto wa mwili. Hagar anaambiwa mtoto wake ni wa mwili ambaye alikuwa anamchokoza Isaka, ambao Isaka ni mtoto wa roho. Isaka ni mtoto wa roho. Hapa kuna Ishmael. Ishmael ni mwili. Alafu Sara anafananishwa na agano ndiyo, lakini agano la Yerusalemu. Agano la Yerusalemu ambao mtoto wa Sara ni Isaka. Mtoto wa Sara ni Isaka. Isaka ni roho. Ni nini ilifanyika Mlima Sinai? Ni Waisraeli walipewa amri za Mungu wazitimize ili wahesabiwe haki, of which hakuna mwanadamu anaweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Wakafeli kwa sababu ilikuwa ni sheria ya mwili. Sheria ni takatifu, sheria ni safi, lakini Waisraeli hawawezi kuperform. Ukiwa katika mwili hauwezi kuperform sheria ya Mungu. So ile sheria ina point dhambi, alafu inakuongoza kwa mauti, inaitwa the law of sin and death. Mungu alipomleta Yesu Kristo, Yesu akachukua makosa yetu ya kuvunja sheria yakawekwa kwa Yesu Kristo. Yesu akaenda Golgotha ndani ya Yerusalemu, Yesu Kristo akafa. Kwa damu ya Yesu Kristo dhambi hizo zikaondolewa, alafu amri haki ipatikanayo kwa sheria ikatimizwa ndani yetu kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. So Mungu akaandika amri zake zile 10 katika mioyo yetu na katika maini zetu. Hili ndio agano jipya. Hii ndio inaitwa Sara. Hii ndio inaitwa Sara.
Natumai waelewa sasa ni nini kinaendelea. Ishmael aondolewe. Sheria ni takatifu. Ishmael akiondolewa, Ishmael ni mwili. Mwanadamu hawezi kuhesabiwa haki kwa mwili. Atimize sheria ya Bwana alafu ahesabiwe haki. Haiwezekani. Ndio Mungu akamtuma Yesu Kristo. Inatuleta Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali Yesu alimwaga damu yake. Yerusalemu ni mahali Yesu alitoa uhai wake. Yerusalemu ni mahali Yesu alizikwa na akafufuka, ili sheria iliyokuwa katika vibao iwe transferred ndani ya mioyo yetu na katika maili zetu, tuwe katika sheria ya rohoni. Usizini huku iliandikwa kwa mawe, usizini huku iandikwe kwa moyo. Usiwe na miungu mingine huku iliandikwa kwa mawe. Hawakuweza ku attain hiyo righteousness, hiyo haki. Usizini huku iandikwa kwa moyo. Usiibe huku inaandikwa kwa mawe. Hawangeweza, walikuwa naiba. Hata still amri ikiwa watu walikuwa wanavunja sabato na walikuwa wanapigwa mawe. So hawangeweza, hawakuweza. Lakini huku kwa Sara inaandikwa kwa mioyo yetu, ili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuweze kuweka sabato ya Bwana. Ina flow hivi. So mpaka hapo tumeona Hagar akiwa agano, alafu tumeona Mlima Sinai. Ni nini kilifanyika Mlima Sinai? Tukiona Exodus 19 verse 20, weza regelea hiyo 24 kwanza. Galatians chapter 4 verse 24.
Galatia 4 mstari wake wa 24. Mambo haya yanaweza kuchukuliwa kama mfano, kwa maana hao wanawake wawili ni mfano wa maagano mawili. Agano la kwanza ni lile lililofanyika katika mlima Sinai, lizaalo watoto wa utumwa. Hili ndilo huyo Agari.
Acha tuende kwa Mlima Sinai, nini ilifanyika ambao ni Hagari inazaa watoto ambao ni mwili, watoto wa utumwa. Tunaweza angalia Exodus 19 verse 20.
Kutoka 19 mstari wake wa 20, Bwana akashuka juu ya mlima Sinai
Bwana akashuka juu ya mlima Sinai. Tunamwangalia nani? Hagar. Bwana akashuka juu ya mlima Sinai
akamwita Musa apande juu mlimani.
na akamwita Musa apande juu mlimani.
Kwa hiyo Musa akapanda juu.
Kwa hiyo Musa akapanda juu. So tunapata kumbukumbu kwamba ni ile siku ambayo Mungu alimwita Musa milimani. Na alipomwita Musa milimani, Mungu alimpatia nini Musa? Ukiangalia Exodus 20 mstari wa kwanza,
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza. Ndipo Mungu akasema maneno haya yote: mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri, kutoka nchi ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu akamwambia Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Next.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hiyo ni amri ya pili. Usinamie sanamu. Unaweza soma mstari wa 7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina la Bwana, alitajaye jina lake bure.
Hiyo ni amri ya tatu. Tuko Mlima Sinai, Hagar, agano la Hagar, Mlima Sinai, amri ya tatu, amri ya nne, mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Wanaambiwa nini Waisraeli? Zinaandikwa kwa Mungu aliziandika, alafu akawa anamwambia Musa pia zinaandikwa kwa hizi mbao. So Waisraeli watafanya nini? Watajaribu Kutii kile ambacho Mungu amesema, alafu kile ambacho kimeandikwa. Watang'ang'ana kuweka sabato, watang'ang'ana kuweka sabato. Licha kuwa atakuwa anang'ang'ana kuweka sabato, kuna mtu siku moja ataamka, atafikiria kuhusiana na kuni, atafikiria kuhusiana na kupika, ataamka ataenda kuchukua kuni, atazieka, ataanza kufanya kazi. Itabidi wamuombe Mungu, huyu mtu afanywe nini? Huyu mtu alikuwa anajaribu kuweka, anajaribu lakini hawezi kwa sababu yuko kwa mwili. Ni mtoto wa hagar, ni mtoto wa hagar, anafananishwa na Ishmael. Ni wanajaribu kutii sheria ya Mungu kwa mwili. Mungu akasema apigwe mawe auawe, apigwe mawe auawe. Kwa nini? Amevunja siku ya sabato ya Bwana, amevunja amri ya Bwana aliyoisema na akaiandika na kidole chake mwenyewe. So walikuwa wanang'ang'ana. Hizo nne ni Mungu na mwanadamu, na hakuna mahali Mungu atacompromise na hizo. So nisiwe na moyo wowote ule wa kufanya tu makubaliano mepesi. Huyo mtu alipigwa mawe na akauawa. Ni kwa nini anapigwa mawe? Ni kwa sababu anajaribu kutii amri ya Mungu kimwili, of which haiwezekani. Sheria haina shida, lakini sisi tunaposhindwa kuiperform hiyo sheria ina point sin na inatupatia mshahara ambao ni death. Inaitwa law of sin and death, sheria ya dhambi na mauti. Watu wanaposhindwa kuitii, unaweza soma mstari wa hiyo ni Kutoka 20 mstari wa 12, sheria ya 5.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Mpaka hapo ni sawa. Waheshimu baba yako na mama yako. Waisraeli wanajaribu kuheshimu wazazi wao, lakini wanashindwa kwa sababu wako katika mwili na sheria ni ya rohoni. Wako katika Ishmael, alafu wanajaribu kutii vitu vya Isaka. Haiwezekani. Sheria haina shida. Shida ni mwanadamu ambaye yuko katika mwili. Next.
usiue,
Usiue. 14.
usizini,
Usizini, usiibe,
usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo,
usimshuhudie jirani yako uongo.
usitamani nyumba ya jirani yako.
Mpaka hapo ni sawa. Usitamani nyumba ya jirani yako. So tunaona tukiongea kuhusiana na Mlima Sinai, tunaongea kuhusiana na zile amri ambazo Mungu alizisema, alafu Mungu pia akaziandika, alafu akawapatia Waisraeli. Kwa nini inafananishwa na hagar na wakati amri za Mungu ni safi na ni takatifu? Kwa nini inaitwa agano ambalo linatokana na hagar? Ni kwa sababu Waisraeli wanajaribu kutii sheria ya rohoni wakati wao walikuwa mwilini. So walihitaji Kristo, imani, ili hizi amri ziwekwe ndani yao, ili wapewe Roho Mtakatifu, ziwe sheria za rohoni, na Roho Mtakatifu aweze kuwasaidia kuziweka vile Mungu alivyoziandika katika mioyo yao na vile Mungu alivyoziandika katika maende zao. So sana sana wengi wamekuwa wakisoma hagar alafu Mlima Sinai, wanaziondoa zote, alafu wanajaribu wasimame tu kwa neema, na wakati waendelea kuzini wasema siko katika ile sheria kwa sababu hagar amefananishwa na Mlima Sinai. Haimaanishi ile sheria ni mbaya, haimaanishi sheria itaondolewa. Shida si sheria, shida ni yule aliyepewa. Alikuwa kimwili, alimhitaji Yesu Kristo, alipe gharama, alafu kwa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo zioshwe, upewe Roho Mtakatifu, ziandikwe iwe sheria za rohoni. Roho Mtakatifu awe anaziweka kupitia mwili wako na wangu. Hiyo ndio ilikuwa inahitajika. Waelewa sasa? So nisikimbie kung'oa sheria, haing'oleki, itabaki pale pale. Ni kuelewa. Ukiwa kwa mwili hawezi tii vitu vya rohoni. So si neno la Mungu lina shida, mimi na wewe ndio tuko na shida, na ndio maana tunamhitaji Yesu Kristo aifanye sheria ya imani. So wezaona shida haikuwa sheria, shida ni Ishmael ambaye yuko katika mwili. Shida ni wale wamepewa. So ni wale wamepewa wageuzwe ili waweze kuweka kile ambacho Mungu alikitoa. Wale waliopewa Ndio wanafaa wafanye marekebisho, si sheria ya Bwana. Wewe ndio unahitaji marekebisho. Mimi ambaye niko kwa mwili ndio nahitaji marekebisho. Wewe ambaye uko kwa mwili ndio unahitaji marekebisho, si sheria ya Mungu inahitaji marekebisho. Hilo elewa sana. So lakini hiki kizazi kinajaribu kufanya marekebisho kwa sheria ya Mungu. Haiendi hivyo. So mpaka hapo natumai tumeelewa. Na pia ukiangalia Warumi 3 mstari wa 27 inaongea kuhusiana na Mlima Sinai.
Kitabu ni cha Warumi 3 mstari wake ni wa 27.
Na 7.
Maandiko anasema basi kujivuna kuko wapi? Kumewekwa mbali. Kwa sheria gani? Je, ni kwa ile ya matendo?
Je, ni kwa ile ya matendo? Kuna sheria ya matendo?
La hasha, bali kwa ile sheria ya imani.
La hasha, bali kwa ile sheria ya imani. So katika Mungu akiongea kuhusiana na sheria ya matendo, yafaa ujue pia kuna sheria ya imani. So niwe careful, niwe very careful. Wakati Mungu anaongea kuhusiana na Hagar, kuhusiana na Mlima Sinai, kuhusiana na Ishmael ambaye ni mwili, inafaa nijue Ishmael hawezi kutimiza sheria ya rohoni. Mwanadamu hawezi kutimiza sheria ya rohoni, amezaliwa katika dhambi. So hawezi kuwa mtakatifu kama venye Mungu yuko, hawezi tii neno la Bwana kwa sababu yeye mwenyewe amezaliwa kwa dhambi. Sasa hiyo sheria inakuwa sheria ya mwilini. Anajaribu kutii sheria ya Mungu kwa mwili, haiwezekani Ishmael. Lakini haiondoi, inasema pia kuna sheria ya imani. Soma hiyo neno vizuri. Sheria ya imani ambayo pia ni sawa, ni sheria ya rohoni.
La hasha, bali kwa ile sheria ya imani.
La hasha, bali kwa ile sheria ya imani. So tunaona sheria ya Mungu haondoi sheria. Naona sheria inazungumziwa kwa Ishmael kuhusiana na Mlima Sinai, inazungumziwa kwa sababu Ishmael ni mwili, hawezi kutimiza. So Ishmael ataivunja mwili wako, utavunja, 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 utavunja mpaka mwisho. Unaweza kukumbuka venye Mungu anasema usizini. Alafu kabla uokoke ulikuwa unaishi maisha gani? Ulikuwa unaishi maisha ya kuzini. Unajaribu usifanye punyeto au masturbation, unajipata unafanya. Unajaribu usitamani, unajipata unatamani. Na Mungu amekuambia usizini, haikuwahi kugeuka. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ulikuwa weke Sabato, ulikuwa hujui mambo ya Sabato. Ulikuwa unaweza kuja kazi kama kawaida na kufanya kazi zako kama kawaida. Ilikuwa ikugongi. Licha kuwa amri ilikuwa pale pale, waheshimu wazazi. Ulikuwa waheshimu. Ni kwa sababu na ulipojaribu kuwaheshimu ulishindwa na nilishindwa. Ni wazi Mungu ananiambia kwamba sheria ina shida. Ni mimi na wewe ndio tuko na shida, kwa sababu sheria ni ya rohoni, sisi ni wa mwilini, bado haijakamilishwa ndani yetu. Alafu anaongea huku kuhusiana na sheria ya imani. Sheria ya imani haiondolewi. Mungu anaongea bado kuhusiana na sheria ya imani. Sheria ya imani ni sheria ya rohoni. Ndio Mungu anaongea kuhusiana na Isaac ambaye ni roho, alafu na Sara ambaye anafananishwa na Yerusalemu. Nini kilifanyika Yerusalemu? Kupitia Yesu Kristo. Kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo, ni dhambi zilioshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haki inayopatikana kwa sheria ya vibao ikanunuliwa, alafu ikaikuwa ndani ya mioyo yetu, tukapewa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio agano jipya. Haziondolewi, zinakuwa transferred kutoka kwa mawe kwenda kwa moyo, na zinatiwa nguvu na imani. Kazi yake ni kutia nguvu sheria. Waweza angalia Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 25.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake ni wa 25. Kama tukizitii kwa bidii amri hizi zote mbele za Bwana Mungu wetu,
Kama tukizitii kwa bidii, kama tukizitii kwa bidii amri hizi za Mungu wetu,
kama alivyotuamuru sisi,
kama alivyotuamuru sisi,
hiyo itakuwa haki yetu.
inasema hiyo itakuwa haki yetu. So Mungu alipopatia Waisraeli hizi amri, ilikuwa Waisraeli wazitii Waisraeli wakizitii katika mwili, mlima Sinai, wakitii katika mwili, basi itakuwa ni haki yao. Usizini, waheshimu wazazi, usiwe na miungu mengine, hizo zote usitamani. Wakizitii sawa, wakitembea sawa sawa na hizo amri za Mungu, wanaambiwa itakuwa ni haki yao. Haki yao inamaanisha si haki ya Mungu, itakuwa ni haki yao, na huwezi ingia mbinguni na haki yako. Umeelewa? Wakitii ni haki ya nani? Yao. So wakisimama mbele ya kipimo cha Mungu, Mungu akipima hiyo haki, anaona ni tambara bovu. Waelewa sasa, shida si amri. Shida ni hata wakiitii kwa mili yao, kwa mili yao itahesabiwa haki ya nani? Haki yao. So ikipimwa kwa utakatifu wa Mungu inaonekana tambara bovu. Weza rejelea tena alafu tusonge mbele.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake 25. Kama tukizitii kwa bidii amri hizi zote
Kama tukizitii kwa bidii amri hizi zote mbele za Bwana Mungu wetu
mbele za Bwana Mungu wetu, kama alivyotuamuru sisi,
kama alivyotuamuru sisi,
hivyo itakuwa haki yetu.
hivyo itakuwa haki yetu. Naweza soma Isaia 64:6.
Kitabu ni cha Isaia 64 mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi,
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis,
nayo matendo yetu yote ya uadilifu
matendo yetu yote ya haki, matendo yetu yote, uadilifu ni haki, matendo yetu yote ya haki,
ni kama matambara machafu.
Mungu anasema ni kama matambara machafu. So matendo yetu yote ya kutii amri ya Mungu katika mwili, katika mlima Sinai, ninapojaribu kutii mlima Sinai katika mwili, Mungu anasema matendo yangu yote ya kutii yakiletwa mbele za Mungu, huyu hajazini, huyu hajaiba, huyu hajatamani, yakiletwa mbele za Mungu, Mungu anasema haya ni matambara machafu. Ndio maana Mungu anafananisha mlima Sinai na huyu mwanamke ambaye anaitwa Hagar. Alafu kile ambacho kinazaliwa ni mwili, ni Ishmael, Ishmael, Ishmael. Ndio maana sana anasema huyu Ishmaeli afukuzwe. Kwa nini Ishmaeli afukuzwe? Mwanadamu juhudi za kuitii ama za kutimiza amri za Mungu kwa mwili wake zinafaa zifike mwisho. Atambue matendo yake yote mazuri mbele za Mungu ni tambara bovu, yafike mwisho kabisa. Hiyo ndio Sara anasema huyu mtoto afukuzwe. Juhudi zangu mimi mwenyewe personal, juhudi zako wewe mwenyewe personal haziwezi kutimiza amri ya Bwana. So mpaka hizo juhudi zote zipunguzwe, ziondolewe completely. So natumai tukiangalia pia Warumi 9, Waisraeli walipojaribu kuzitii ili wahesabiwe haki. Ukiangalia Warumi 9 mstari wa 29,
Kitabu ni cha Warumi 9 mstari wake ni wa 29. Ni kama vile alivyotabiri Isaya akisema,
kama vile alivyotabiri Isaia akisema,
kama Bwana mwenye nguvu zote
kama Bwana mwenye nguvu zote
asingelituachia uzao,
asingelituachia uzao,
tungelikuwa kama Sodoma, tungelifanana na Gomora.
tungelikuwa kama Sodoma, tungelifanana na Gomora. Ngoja kidogo, nikisoma hii Biblia yangu kuko na neno hapo ambalo liko tofauti. Nitasoma hii ya Kimombo 29, ndio maana tumeanza 29. Tasoma hii ni Romans 9:29. Hii ya Kimombo inasema, and as Isaiah said before, except the Lord of Sabbath, the Lord of Sabbath, Bwana wa Sabato. Hiyo ndio inafaa translation yake. Bwana wa Sabato had left a seed, we had been as Sodom And being as like unto Gomorrah. Inatukumbusha Bwana wa Sabato. Ikitukumbusha Bwana wa Sabato ina sababu. Ina sababu. Anatukumbusha Bwana wa Sabato, anatukumbusha amri za Mungu. Waweza endelea ya Kiswahili 10 samani 30 na waweza soma 30.
Warumi 9 mstari wake wa 30. Kwa hiyo tuseme nini basi? Kwamba watu wa mataifa ambao hawakutafuta haki wamepata haki ile iliyo kwa njia ya imani.
Ya tunaona watu wa mataifa wamepata haki, ile haki katika njia ya imani. Taangalia zaidi hapo, unaweza shuka chini 31.
Lakini Israeli ambao walijitahidi kupata haki kwa njia ya sheria,
Lakini Israeli ambao Waisraeli walijitahidi. Usichanganyikiwe hapa. Ukisikia Mwisraeli alijitahidi kupata haki kwa njia ya sheria, usifikirie sheria iko na shida. Jua Mwisraeli ndio yuko na shida, yuko katika mwili, sheria haina shida. So maandiko yakisema Mwisraeli aliyejaribu kupata haki kwa njia ya sheria, usiende haraka kwamba hii sheria ndio iko na shida. Sheria haina shida. Ni kwa sababu sheria iliandikwa kwa vibao na wao walikuwa katika mwili, ilikuwa ijaandikwa katika mioyo yao. So si sheria iko na shida, ni Mwisraeli ako na shida. Anamhitaji Kristo. Na mhitaji Kristo ili aweze kuikamilisha ino sheria kwamba usizini, usiue, usiwe na miungu mingine, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, ipate kuwekwa ndani ya roho zao na katika mind zao, ili wapewe tena Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza kuweka sheria ya Bwana, na lazima awe ndani, na kama yuko ndani unaitwa mwili, lakini sheria ina makosa. Ikumbuke siku ya Sabato haina makosa. Usizini haina makosa, itabaki pale pale. Shida ni mimi sina Roho Mtakatifu, hazijaandikwa ndani ya moyo na katika mind, ili Roho Mtakatifu aweze kuziweka kupitia mimi na wewe. Shida ni nini? Walikuwa wana Roho Mtakatifu ndani yao. Manake Roho Mtakatifu ndo anaweza sheria ya Bwana. Elewa hivyo. So ikisema Waisraeli walijaribu kutii sheria ya Bwana Mlima Sinai. Mlima Sinai hauna shida. Mwisraeli ndio ana Roho Mtakatifu wa kuweka sheria ya Bwana. Ndio maana lazima Yesu Kristo aje tupewe Roho Mtakatifu. Hiyo sheria iandikwe ndani ili Roho Mtakatifu aweze kuziweka hizo amri za Mungu kupitia yeye Roho Mtakatifu. So nikiona Mwisraeli ameshindwa kupata haki ya Bwana, nijue kabisa kipindi hiki walikuwa wanaweka sheria kwa mwili, hawakuwa na roho ndani yao. Na lazima uwe na roho ndio uweke amri za Mungu. Bila roho huwezi weka amri za Mungu. Umefika 32.
Kwa nini? Warumi 9 mstari wa 32. Kwa nini? Kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya imani, bali kwa njia ya matendo. Wakajikwaa kwenye lile jiwe.
Yeah. Maandiko yanasema Mlima Sinai kwa nini ni sheria ya dhambi na mauti? Ni kwa sababu walitafuta kwa mwili, walitafuta kwa matendo. Usizini wanaitafuta kwa matendo, wakafeli. Lakini haisemi amri ya Bwana ndio ilikuwa na shida. Inasema Waisraeli ndio aliitafuta katika mwili bila Roho Mtakatifu. Wanajaribu kutii neno la Bwana bila Roho Mtakatifu. Haiwezekani mpendo. So shida ilikuwa ni mwili, shida ni hawana Roho Mtakatifu na walifel. Hii inamaanisha kuna kitu Mungu ananiambia na anakuambia kuhusiana na imani na kuhusiana na sheria ya rohoni. So tukiangalia Warumi 7, unaweza anza 7
Kitabu ni cha Warumi 7 mstari wake kuanzia ni wa kwanza.
7 7.
Warumi 7 mstari wake ni wa 7. Andiko anasema, tuseme nini basi? Kwamba sheria ni dhambi?
Tuseme nini basi kwamba sheria ni dhambi?
La hasha.
La hasha.
Lakini isingekuwa kwa sababu ya sheria,
Lakini isingekuwa kwa sababu ya sheria,
nisingelijua dhambi.
nisingelijua dhambi.
Nisingalijua kutamani ni nini kama sheria haikusema usitamani.
Yeah, hapa ni wazi kwamba sheria si dhambi, lakini kazi ya sheria ni kuonyesha dhambi. Ikishatuonyesha dhambi, inafaa tukiri hizo dhambi na katika huzuni ya kiungu tupate kuzitubu hizo dhambi. So sheria haina shida. Shida ni yule aliyepewa sheria, hana Roho Mtakatifu. So sheria kazi yake ni itakuonyesha tu dhambi, itakuonyesha tu dhambi. Mlima Sinai ni mahali ambapo Roho Mungu kupitia Paulo anaonesha mauti, anaonesha sheria takatifu, alafu anaonesha penye watu wako katika mwili hawana Roho Mtakatifu wa kuiweka, alafu anaonesha jinsi mauti ina sheria ina point dhambi, na ikipoint dhambi, ikipoint dhambi, ikipoint dhambi, mwisho wa siku ina point mauti. So hii sheria itaitwa sheria ya dhambi, itapoint na mwisho hiyo dhambi itakupointia mauti. Ndio maana akiongea kuhusiana Mlima Sinai, aongei kuhusiana na shida ya sheria, anaongea kuhusiana na shida ya mwanadamu ambaye hana Roho Mtakatifu, alafu anajaribu kuweka amri ya Mungu, na hiyo amri ikija ina point dhambi na ina point mauti. Natumai tumeelewa mstari wa, waweza soma mstari wa 8.
Warumi 7 mstari wake ni wa 8. Lakini dhambi kwa kupata nafasi katika amri hii ikazaa ndani yangu kila aina ya tamaa, kwa maana pasipo sheria dhambi imekufa.
Yeah, tunaona kwamba sheria kazi yake ni kuonyesha dhambi, na tunaona sheria ilipokuja dhambi ilionekana. So sheria ikija dhambi inaonekana. So kazi ya sheria ni kuonyesha dhambi, na haishi hapo kazi ya sheria. Ziko kazi tatu ambazo ni muhimu sana. Sheria ya kwanza inakuonyesha dhambi, alafu inakutuma kwa toba na kwa damu mwana kondoo, Waibrania 9:22. Sheria inataka damu. Ikishanionyesha dhambi, hiyo ndio mwisho wake? Hapana. Ushajua dhambi zako, ni uingie katika toba, ni uingie katika kukiri, na uingie katika kuamini damu ya Yesu Kristo, ili dhambi hiyo ioshwe, iondolewe kwa moyo wako. Alafu hiyo sheria iandikwe kwa moyo, ikuongoze uzimani kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, haishi hapo. Watu wengi wamestop hapo. Unajua sheria inatuonyesha dhambi, wanatuonyesha venye sheria inatuonyesha dhambi. Yes, inatuonyesha dhambi. Na second inatutuma katika damu. Ikitutuma katika damu, third, dhambi inaoshwa, sheria inaandikwa kwa moyo. Then inafaa ituongoze katika uzimani. So mpaka hapo tunaona kwamba sheria ina point dhambi, na ikipoint dhambi ina point mauti. Mstari wa 9.
Warumi 7 mstari wake ni wa 9. Wakati fulani nilikuwa hai pasipo sheria, lakini amri ilipokuja dhambi ikawa hai nami nikafa.
Yeah. So ukisikia sheria ya dhambi na mauti ujue ni hapa. Mstari wa 9. Nilikuwa hai kabla sheria. Kumbuka sheria ni takatifu na ni ya rohoni. Mimi ni wa mwilini, sina Roho Mtakatifu. Sheria ya rohoni, sheria hiyo ya roho ilipokuja, dhambi yangu ikaonekana, nikafa. Nani ako na shida? Ni wewe. Mimi ndo niko na shida. Kwa sababu niko kwa mwili na sheria ni takatifu. Niko kwa dhambi na sheria ni takatifu. Sheria ikija inamulika dhambi yangu, alafu inamulika mshahara wake ambao ni mauti, yafaa nife. Hapa ndio hili jina linatokana. So Mlima Sinai ni 100% mauti. Mlima Sinai ni sheria ya dhambi na mauti. Kwa nini? Wanaopewa hiyo sheria wako katika mwili, hawana Roho Mtakatifu. So sheria ikija tu hivi, kile kitu ambacho inaonyesha ni dhambi na mauti. Weza kukumbuka Petro alipokutana na Yesu, Yesu alipoambia watupe ile nyavu. Petro alipotupa ile nyavu akapata samaki wengi sana. Petro huku nyuma alikuwa anajiona mzuri pengine na kipimo chake. Tuko pamoja. Alikuwa anajiona mzuri na kipimo chake.
Lakini aliposimama mbele za Yesu na akaona ule ukuu wa Yesu ameufanya, ule miujiza ambao Yesu ameufanya, Petro alianguka chini akasema, ondoka kwangu Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu ni sheria, maanake sheria ni neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Exodus chapter 20 verse 1. Mungu akasema usizini, usiibe, usiue, usiwe na miungu mingine. Hili neno linatoka kwa kinywa cha Mungu, ndio Yesu Kristo. Yesu akisimama mbele za Petro anaona sheria ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye Petro akisimama mbele ya sheria, kile ambacho Yesu ana point kwa Petro na Petro anakiona, anaona tu dhambi. Anaona dhambi. Ni kwa sababu gani? Kazi ya sheria ya kwanza kabisa ni kukuonyesha wewe na kunionyesha mimi dhambi. So sheria haiwezi wekwa kando. Hata ili mtu aokoke lazima sheria ihubiriwe. Utaonaje dhambi zako bila kuhubiriwa sheria? Unaenda unaweka speaker unaanza kuhubiri neema, damu venye ilimwagika, damu venye ilinyosha, venye fani muamini Yesu Kristo. Nani ataokoka? Hakuna mtu ataokoka. Lazima sheria ihubiriwe. Sheria ionyeshe mtu dhambi kupitia Roho Mtakatifu kwa hilo neno. Wawe confronted. Roho Mtakatifu akabiliane nao, wawe convicted. Roho Mtakatifu awahukumu juu ya dhambi, wapate kuletwa chini, kutubu na kumwamini Yesu Kristo, ili dhambi ziondolewe, Roho Mtakatifu awekwe ndani, amri ziwekwe ndani. So hii kwenda kuhubiri Injili na kuhubiri neema na kuhubiri amri za Mungu, hiyo ni sawa na kupaka damu kwa watu ambao wako kwa uchafu, hawajapata toba, hawajajua dhambi zao. So sheria ni kiungo muhimu sana kwa mtu kuona dhambi na kwa mtu kutumwa kwa damu kupitia hiyo sheria, na kwa mtu iandikwe kwa moyo wake na imuongoze mtu katika uzimani mpaka Kristo atakapokuja. So ukiondoa sheria umeondoa haya yote na hakuna uzima hapo. So natumai kwa uwezo wa Mungu umeelewa kwa nini Mlima Sinai inaitwa mlima wa mauti. Kwa sababu ni sheria takatifu ya Mungu na watu hawana Roho Mtakatifu hawezi kuiweka, na sheria ina point dhambi na mauti. Tunaweza angalia 13 ni sawa? Romans
Warumi 7 mstari wake wa 13.
samani, endelea 10 na endelea 11.
Warumi 7 mstari wake ni wa 11.
Hajasoma 10, sawa. Naweza soma 10.
Warumi 7 mstari wake ni wa 10. Nikaona kwamba ile amri iliyokusudiwa kuleta uzima ilileta mauti.
Yeah, hii ndio mara ya kwanza inafaa uone hivyo. Hii ndio kazi ya sheria. Mnaposoma usizini, usiue, najiona kama mwenye dhambi, haya yote nimeyafanya. Alafu maandiko yanasema mshahara wa hizo dhambi ulizozitenda ni mauti. Naona hii sheria nafikiria ni neno zuri la Bwana. Mungu anasema nisiwe na miungu mingine. Mungu nitaweka hii. Lakini ikifika tu tayari walikuwa washainua ndama. Wameinua ndama tayari. Sio hii sheria ilikuwa inawaonyesha mumeabudu miungu mengine, na kwa sababu ya hiyo dhambi ya kuvunja amri ya Mungu inafaa muuawe nyote. Sheria inafanya kinywa changu kifungwe. Ndio maana leo kuna watu wako na kiburi na wanaamini wameokoka. Ni kwa sababu hawajawahi kukutana na sheria ya Bwana yaonyeshe kwamba wao wanafaa wauawe kwa zile dhambi ambazo wametenda, wanyenyekezwe chini kabisa. So nikiondoa mlima Sinai, utainua mijitu ambayo inaitwa Nephilims, Mwanzo 6. Watu ambao wamejichanganya, wako kwa mwili na wako kwa roho. Nephilims, majitu. Akili imejaa vitabu vya neema, lakini moyo haujawahi kutana na sheria ya Bwana ikamwonyesha dhambi zake, ikampeleka kwa toba, ikampatia huzuni ya kiungu, ikampatia mwelekeo wa kutakaswa na damu ya Yesu Kristo, iondolewe na iwekwe ndani. Hawajawahi kukutana nayo. Kwambia sheria ilipitwa na wakati, usinisomee sheria. Mimi naamini niko kwa neema. Ulikutana vipi na neema wewe bila sheria? Mtu ambaye anakutana na neema ni yule ambaye amekutana na sheria ya Bwana ikamweka chini. Elewa tafadhali.
Mtu ambaye anakutana na neema ni yule kwanza lazima kwanza akutane na sheria ya Bwana. So ukitaka watu kwa uwezo wa Mungu waokoke, lazima uhubiri sheria venye iko. Waone dhambi, waone ziwa la moto, mauti ya pili. Waone hapo ndo wanafaa waingie. Huyo mtu ndo anapata neema akiwa huko. So walimu wengi kazi zao Mungu anazita za ujinga. Ni kazi za ujinga. Hivyo ndo Mungu anazita. Kazi zao ni za kufanya watu ambao hawajaokoka, wanaofanya wawe wana wa jehanamu mara mbili zaidi yao. Kwa sababu wamedhihaki sheria ya Bwana, hawatumii sheria ya Bwana vile inavyotaka. So niwe makini na chachu ambayo inaendelea, na uwe makini hata kupeana injili. Uwe makini penye unaipeana kwa uwezo wa Mungu. Sheria lazima kipao cha kwanza. So tuendelee. 12.
Warumi 7 mstari wake ni wa 12. Hivyo basi sheria yenyewe ni takatifu na amri ni takatifu na haki na ya haki tena ni njema.
Yeah. Sheria ni takatifu, haina shida. Amri ni takatifu, haina shida, na ni ya haki, na maandiko yanasema ni njema. Njema inamaanisha ni kitu kizuri. Utatoa kitu kitakatifu, utatoa kitu cha haki, utatoa kitu kizuri, ubaki na nini? Ukitoa kitu kitakatifu utabaki na cha dhambi. Ukitoa kitu kizuri utabaki na kitu kibaya. Ukiondoa kitu cha haki utabaki na kitu ambacho si cha haki. Na ndio mtu yote ambaye anaishi maisha yake bila kutumia sheria ya Bwana katika dhambi, katika kutuelekeza katika Yesu Kristo na katika kuandikwa ndani ya mioyo yetu ituongoze katika uzimani kupitia Roho Mtakatifu, hakuna uzima. Unabaki na kitu kibaya. Unabaki katika uovu, unabaki katika sio utakatifu, katika dhambi. Ndio maana unaona makanisa ambayo yanasema neema neema na wahubiri ambao wanasema neema neema, wachunguze vizuri. Utaona makanisa yamejaa uchafu. Vifua viko wazi kanisani, matako yako wazi kanisani, kila mmoja anavaa venye anataka. Masliti wanakuambia Mungu anaangalia roho. Roho inabebwa na nini? Hekalu la Bwana ni nini? Ni roho ama ni mwili? Mili yenu ni hekalu, mili. Yes, mili ni hekalu. Si utoe roho basi ikae kwa hewa ndio tuone. Haiwezekani. Ni kwa sababu venye neema watu wanaifikiria si venye Mungu ameiweka kwa maandiko. Naweza soma mstari wa 13.
Je, kile kilicho chema basi kilikuwa mauti kwangu? La hasha. Lakini ili dhambi itambuliwe kuwa ni dhambi, ilileta mauti ndani yangu kupitia kile kilichokuwa chema, ili kwa njia ya amri dhambi izidi kuwa mbaya kupita kiasi.
Yeah. Amri inaitwa njema. Alafu ukienda mbele inasema kazi ya sheria ni ile dhambi iliyo ndani yangu kupitia sheria ambayo ni njema. Hii dhambi iko ndani yangu ya uzinzi, ya chuki, ya hasira. Sheria ni takatifu, ikiletwa mimi nione uovu wangu, uovu wangu uletwe juu kabisa. Mimi ninyenyekezwe kabisa, mimi kumbe ni muovu hivi, mimi kumbe nastahili kuingia jehanamu, mimi kumbe ni wa kuchomeka milele. Ni nini imeinuliwa? Amri imeinuliwa. Amri imeinuliwa, mwili unyenyekezwe. Naponyenyekezwa hapo chini kabisa, ndio napata kuelewa sasa maovu hayo yamekuwa kwa Yesu Kristo. Alafu Yesu akayalipa kwa damu yake, nikaoshwa. Hapo ndo unainushwa sasa kwa kuamini kazi ya Yesu Kristo, unapata neema. Alafu sasa ndo inaandikwa sasa katika moyo ili kuongoze na iniongoze uzimani kupitia Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani. So sheria inatumika kwa wokovu wa nafsi, maana ni njema. Ukisoma mstari wa 18, ni kwa nini inaitwa sheria ya dhambi na mauti? Ni kwa nini kuna tishio sana katika Mlima Sinai? Kwa nini Paulo anatumia Mlima Sinai kuonyesha dhambi na mauti kupitia kile kitakatifu na chema kilichopeanwa? Mstari wa 18.
Warumi 7 mstari wake wa 18. Kwa maana ninafahamu kwamba hakuna jema lolote likaalo ndani yangu, Asili yangu ya dhambi, kwa kuwa nina shauku ya kutenda lililo jema, lakini siwezi kulitenda.
Yeah. Nataka kutenda jema lakini siwezi kulitenda. Sheria ni njema. Mimi nataka kutenda njema lakini siwezi kutenda. Hapo ndio inakuwa sheria ya dhambi na mauti. So ni kwa nini inaitwa sheria ya dhambi na mauti? Ni kwa sababu ni takatifu na ni ya haki na ni njema. Ikipewa mwanadamu, mwanadamu hawezi kuitenda. Sasa hiyo kutokuweza kuitenda ndio inakuwa sheria ya dhambi, inapoint dhambi na inapoint mauti. Si kwa sababu sheria ndio dhambi na mauti. Anasema I cannot perform, kwa sababu siwezi kutii, ndio inaitwa, ikija kwangu inakuwa dhambi, inaonekana na inakuwa sheria ya mauti, lakini sheria ni takatifu na ni safi. Unaona kwa nini inaitwa sheria ya dhambi na mauti? Unaona kwa nini Mlima Sinai unaogopewa, unaogopesha? Si kwa sababu ya amri ni mbaya, lakini kwa sababu hino amri, yale yaliyoandikwa mimi siwezi kuyatii. Sasa hii amri ina point kwangu dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe mpaka hapo. Tume umeelewa? Nami nimeelewa. So tukiona kile ambacho hapo hapo Warumi pia ukiona 4:15, Warumi 4:15,
Kitabu cha Warumi 4 mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema kwa sababu sheria huleta ghadhabu,
kwa sababu sheria huleta ghadhabu.
mahali ambapo hakuna sheria hakuna makosa.
Mahali ambapo hakuna sheria hakuna makosa. So kazi ya sheria imeisha. Kazi ya sheria ni kuleta ghadhabu. Kwa nini Mlima Sinai unaogopewa? Ni kwa sababu sheria, kazi ya kwanza ya sheria ni kukuonyesha dhambi, na ikikuonyesha dhambi inakuonyesha ghadhabu. Sara akisema Ishmael na Hagar waondolewe, ni Mungu anasema mwanadamu aondoe juhudi, ni mwenye dhambi aondoe juhudi ya kutaka kuweka amri za Mungu. Inafaa hizi juhudi za kimwili zifanye nini? Ziondolewe, na ile sheria ifunge mdomo, inifunge mdomo, ili sheria kazi yake ya kwanza, the first purpose of the law, iwe accomplished kwangu, ininyenyekeze, inionyeshe mimi ni dhambi, mimi ni mauti, na inionyeshe mimi niko chini ya hasira kali ya Mungu, iniweke hapa ikipewa. So unaweza sema kwa ufasaha ni kwamba sheria ilipopatianwa hapo Mlima Sinai iliweza kuleta wazi ile kazi ya kwanza ya sheria. Ilileta wazi kazi ya kwanza ya sheria. Ilipopatiana, chukueni sheria, ilileta kazi ya kwanza ya sheria. Waliona tu kazi ya kwanza ya sheria. Ndio maana Paulo akiongea kuhusiana na Mlima Sinai anaongea kuhusiana na kazi ya kwanza ya sheria, kazi ya kuonyesha dhambi na kuonyesha hasira ya Mungu kupitia wale waliofunza hizo vipengele. Na iko na kazi tatu. So nisitulie katika kazi ya kwanza. Ukiangalia pia kitabu cha, ukirudi Mwanzo 4:21,
Kitabu ni cha Mwanzo 4 mstari wake ni wa 21. Maandiko yanasema kaka yake aliitwa Yubali.
Mwanzo 21,
Mwanzo 4:21 au Mwanzo 21:4.
samahani, Mwanzo 21,
Kitabu ni cha Mwanzo 21 mstari wake ni wa 4.
usisome 4, ngoja nifike. Weza soma 9, samahani 9.
Mwanzo 21 mstari wake ni wa 9. Lakini Sara aliona kuwa mwana ambaye Hagari Misri angemzalia Abrahamu alikuwa anadhihaki. Lakini Sara aliona kuwa mwana ambaye Hagari Misri Aliyemzalia Abrahamu alikuwa na dhihaki.
Endelea.
Sara akamwambia Abrahamu, muondoe mwanamke huyo mtumwa pamoja na mwanaye, kwa kuwa mwana wa mwanamke mtumwa kamwe hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Ya paka hapo natumai kwa uwezo wa Mungu umeelewa sasa kile ambacho Sara anaeleza. Sara ananiambia mimi, anakwambia wewe uondoe juhudi za kutaka kuitimiza amri ya Mungu kupitia mwili. Uondoe hizi juhudi. Yaani hizi amri zinafaa ifunge kinywa chako na ikuonyeshe dhambi kwanza na ionyeshe mimi dhambi kwanza. Hiyo ndio kazi. Si nimepewa mara kwanza niko katika dhambi alafu nataka nijaribu kuitii, inasema a. Sara nakwambia fukuza kila juhudi ambazo ziko ndani yako, ziko ndani yangu za kutaka kuitii ino amri, na wakati amri haijafanya kazi ya kwanza ni kuonyesha wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, twafaa tuingie katika mauti ambayo ni ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Wazinzi, wauaji, waongo, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti, na sheria ndio inafaa inaonyesha hivyo. Waongo wanawekwa kwa ziwa la moto, na mimi nimeishi maisha yangu yote nikidanganya, basi mimi ni wa ziwa la moto, nione hasira ya Mungu, dhambi yangu iletwe juu kabisa. Hiyo ndio kazi ya sheria. Na Sara anasema sasa, fukuza juhudi zote, fukuza juhudi zote za mwili za kuweza kuweka hii sheria, kwa sababu hutahesabiwa haki katika hili. Ukiona venye Sara anamfukuza Ishmael na anamfukuza Hagar, ni vile vile Paulo kwa uwezo wa Mungu. Paulo aliweza kufukuza venye Sara anafanya, Paulo kwa uwezo wa Mungu aliweza kufukuza Ishmael. Paulo aliweza kufukuza Hagar. Paulo aliweza kufukuza Mlima Sinai katika mwili. Unaweza kusoma Wafilipi 3 mstari wa, unaweza anza 2.
Kitabu cha Filipi 3 mstari wake ni wa 2. Jihadharini na mbwa wale watenda waovu, jihadharini na wale wajikatao miili yao, wasemao ili kuokoka ni lazima kutahiriwa.
Ya, endelea. Anaongea kuhusiana wale wenye juhudi, anaongea wale wenye juhudi katika mwili kutimiza sheria ya Bwana. Hawajapokea Roho Mtakatifu lakini wako katika mwili watimize hiyo sheria. Endelea.
Kwa maana sisi ndiyo tulio tohara, sisi tumwabuduo Mungu katika roho. Tunaona fahari katika Kristo Yesu, ambao hatuweki tumaini letu katika mwili.
Endelea tu.
Ingawa mimi mwenyewe ninazo sababu za kuutumainia mwili. Kama mtu yeyote akidhani anazo sababu za kutumainia mwili, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli wa kabila la Benjamini, Mwibrania wa Waibrania, na habari ya sheria, na kwa habari ya sheria ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi nilikuwa nalitesa kanisa. Kuhusu haki ipatikanayo kwa sheria, mimi nilikuwa sina hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, sasa nahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara tupu, nikiyalinganisha na faida kubwa ipitayo kiasi cha kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo.
Umefika 9.
Nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe.
Ya, anasema asionekane na haki yake mwenyewe. So alifukuza Ishmael na akafukuza Hagar. Yaani alifukuza juhudi zote. Wakati hakuwa na Roho Mtakatifu, alikuwa anajaribu kuweka sheria ya Bwana, alikuwa anajaribu kutii amri ya Bwana, alikuwa anajaribu, lakini akafika mahali akaona, kumbe kazi ya sheria Venye Yesu alimtokea akamuona Kristo kweli, Kristo ni amri ya Bwana, akatambua kwamba haya yote amekuwa akiyafanya, hii juhudi yote amekuwa akijaribu kuifanya, imekuwa ni haki yake mwenyewe, of which haki yake mwenyewe haiwezi kumwingiza katika mbinguni, haiwezi kumhesabia haki. Na akafika mahali sasa, kama venye Sara alikuwa anamfukuza Hagar na anamfukuza Ishmael, anafukuza juhudi za mwili, anazifukuza. Ndio vile vile Paulo anafikia point anasema haki yake mwenyewe, Myahudi wa Yahudi, utahiriwa siku ya 8, anasema hizi zote nilizifukuza, nilizihesabu mavi. Wakati gani alihesabu mavi? Ni wakati alikutana na sheria, alikutana na kazi ya kwanza ya sheria, ikamwonyesha dhambi na ikamwonyesha mauti, mdomo wake ukafungwa, akaekwa chini ya hukumu, haki yake yote ikaonekana tambara bovu. Akasema haya yote nilihesabu mavi ili apokee haki kwa imani kupitia Yesu Kristo. Haijaisha hiyo.
Nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani.
Yeah. Anaongea sasa kuhusiana na haki ambayo inatoka kwa Kristo. Yeye akitenda haki yake haimuingizi mbinguni. Tayari anahesabiwa mvunjaji amri za Mungu. So inabidi Yesu aje kukamilisha ile ambayo mwanadamu ameshindwa. So ina maana Yesu akiletwa sasa itakuwa ni Yesu atende, sisi tuhesabiwe. So utakuwa umehesabiwa haki, nimehesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Na haimaanishi itakuwa mwisho wa sheria, ndio itakuwa mwanzo wa sheria ya rohoni ya uzima katika Kristo Yesu. So tuangalie kile ambacho kinaelekea na Sara. Sara anaitwa Yerusalemu na anazaa mtoto ambaye anaitwa Isaka ambaye ni roho. So tukiangalia kitabu cha Warumi 3:19 na 20.
Kitabu cha Warumi 3 mstari wake wa 19. Basi tunajua ya kwamba chochote sheria inachosema, nawaambia wale walio chini ya sheria, ili kila kinywa kinyamazishwe na ulimwengu wote uwajibike kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna binadamu hata mmoja atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana sheria hutufanya tuitambue dhambi.
Hiyo imeweka wazi kwamba hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kupitia sheria. Hakuna mwanadamu. Paulo hakuhesabiwa, Waisraeli tumeona walijaribu lakini hawakuwahi kuhesabiwa, kwa sababu kama hauna Roho Mtakatifu basi hauwezi kuweka sheria ya rohoni. So tunaona kwamba kazi ya sheria ni kinywa changu kifungwe. So wenye dhambi wakiwa nje, vinywa vyao hawawezi kufungwa na neema, neema, neema. Yesu alikuosha, Yesu alikusafisha. Vinywa vyao haviwezi kufungwa hivyo. Lazima sheria ya Bwana isomwe ndio vinywa vyao vifungwe. So sheria imekuja kinywa changu kifungwe. Inaonyesha sina haki. Iniweke chini magotini nilie, nifanye nini sasa Bwana? Tunaweza soma 21 Warumi 3:21.
Kitabu ni cha Warumi 3 mstari wake ni wa 21. Lakini sasa haki itokayo kwa Mungu
Lakini sasa haki itokayo kwa Mungu, kuna haki inayotoka kwa Mungu
imedhihirishwa pasipo sheria,
imedhihirishwa pasipo sheria,
ambayo sheria na manabii wanaishuhudia.
ambao sheria na manabii wanaishuhudia. So tunaona sheria na manabii wanashuhudia ino haki itokayo kwa Mungu. Ino haki itokayo kwa Mungu. Tunaona Mlima Sinai, alafu tunaona Yerusalemu. Ni nini Inaenda kufanyika Yerusalemu. Ni nani anaenda kutii amri zote za Mungu? Makosa yetu yote ayatii ndani ya Yerusalemu ili tuhesabiwe watoto wa rohoni, ama ili tuwe katika sheria ya rohoni. Mungu anaongea kuhusiana na haki inayopatikana kwa haki inayopatikana bila sheria.
Lakini sasa haki itokanayo kwa Mungu imedhihirishwa pasipo sheria.
Lakini sasa haki inayotoka kwa Mungu imedhihirishwa pasipo sheria. Hii inamaanisha nini? Mpaka hapo kidogo. Hii inamaanisha mara ya kwanza amri ilipokuja, sheria ilipokuja, walikuwa lazima watende ndio wahesabiwe haki. Sasa kwa sababu mwanadamu hawezi kutenda haki mbele za Mungu, inabidi Mungu amlete Yesu. Yesu atende sheria, alipe deni letu, ili Yesu akitenda sheria, hiyo sheria yote sasa mwanadamu ameshindwa kutenda, iwekwe ndani yetu na tupewe Roho Mtakatifu tuhesabiwe haki, ili Roho Mtakatifu aweze kuitenda kupitia Yesu. Mwanadamu hawezi kutenda Mlima Sinai, hawezi kutenda. Yesu aje Yerusalemu, achukue makosa ya watu wote ambao hawajawahi kuitimiza sheria, alipwe makosa yao yote, achukue dhambi zao zote, aende nazo msalabani, amwage damu yake, zioshe hizo dhambi, ziondolewe katika mioyo yao kupitia toba na imani. Alafu Mungu aziandike ndani ya mioyo yao vile aliandika hapa Sinai, lakini sasa ni Yerusalemu, ziandikwe ndani ya mioyo yao, wapewe Roho Mtakatifu, alafu wahesabiwe haki, kwa sababu sheria itakamilishwa hivyo. Si wewe utende, ni Yesu Kristo atende. Sasa Waisraeli wanaambiwa, ondokeni kwa kujiangalia kwenu, mfukuzeni Ishmaeli na Hagar, muaminini Yesu Kristo, hizo dhambi zifutwe, alafu sheria mpya ziandikwe ndani ya mioyo yenu, agano jipya, zile zile zilizoandikwa kwa mawe, Mungu aziandike tena kwa mioyo yenu, iwe agano jipya kupitia damu ya Yesu Kristo. Alafu muendelee sasa kuzitembea katika sheria za Roho. Ndio hiyo inaongelewa kuhusiana na haki bila sheria. Si mimi nitatenda, ni Yesu atatenda. Ndio haki itokanayo kwa Mungu. Endelea. Hapa inaongea kuhusiana na watu wawili wanashuhudia hiyo. Inaongea kuhusiana na nabii, asante, manabii,
Sheria na manabii.
prophets na law. Sawa, asante. Inashuhudia nani hizi mbili?
Moses,
Yeah, law ni Moses,
Elijah.
Musa na Elijah. Elijah. So Romans nasema kuhusiana na kuna haki inayotoka kwa Mungu. Haki inayotoka kwa Mungu. Haki inayotoka kwa Mungu ni nani? Haki inayotoka kwa Mungu ni Yesu Kristo. Haki inayotoka kwa Mungu ni Yesu Kristo. So hapa ni Musa kwa sababu ya John 1 verse 17 inasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, neema ikaja kwa mkono wa Yesu Kristo. So sheria ni Musa. So maandiko yanasema Musa anashuhudia haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, ambayo haki ya Mungu ni Yesu. Haki ya Mungu ni Yesu. So sheria, Musa na manabii, Eliya watamshuhudia haki ya Mungu. Ukiondoa sheria, nani atashuhudia haki ya Mungu? Ukiondoa unabii, nani atashuhudia haki ya Mungu? Utakuwa muongo. Utakuwa muongo. Lazima kuwe na sheria ishuhudie haki ya Mungu. Lazima mwenye dhambi aone hana haki. Alafu sheria inashuhudia huyu Yesu Kristo ndio haki. Umwamini uhesabiwe haki, dhambi zifutwe. Utubu, dhambi zifutwe. Sheria mpya iandikwe ndani ya moyo, itolewe kwa vibao, iwekwe kwa moyo. Hiyo ni kazi ya Musa kushuhudia. So kama hauhubiri amri za Mungu, hubiri amri za Mungu, then nani atashuhudia haki ya Mungu? Haki ya Mungu ni tendo la Yesu Kristo la wokovu wako na wangu. Then itakuwa gospel ambayo ni incomplete na itakuwa half truth, itakuwa ukweli ambao ni nusu. So lazima sheria ihubiriwe na lazima manabii wahubiriwe.
Manabii walishuhudia kitu kimoja wote, watu watubu na kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43. Hao wote manabii humshuhudia kwamba kwa jina lake kila anayemwamini Yesu Kristo atapata msamaha wa dhambi. Manabii wanahubiri msamaha wa dhambi. Musa anatuonyesha uovu wetu na dhambi zetu. Musa tuonyeshe dhambi, manabii watuonyeshe dhambi zetu zimelipwa kupitia Yesu Kristo. Tutubu, tumwamini Yesu, tupokee haki ya Mungu pasipo sheria, pasipo mimi kufanya, pasipo wewe kufanya. Weza rejelea tena 21 tukielekea Matthew.
Warumi 3 mstari wa 21. Lakini sasa haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, ambayo sheria na manabii wanaishuhudia.
Yeah. Naweza soma Matthew 17 verse 1
Kitabu ni cha Mathayo 17 mstari wa 21.
mstari wa kwanza.
Mathayo 17 mstari wake ni wa kwanza. Mathayo 17 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema, siku sita baada ya jambo hili, Yesu akawachukua Petro, Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo, akawapeleka juu ya mlima mrefu peke yao. Wakiwa huko Yesu alibadilika sura mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua na nguo zake zikawa na weupe wa kuumiza macho. Ghafla wakawatokea mbele yao Musa na Eliya wakizungumza na Yesu.
Yeah, jaongea kuhusiana, weza rudi Romans. Tunaona Musa ambaye inaashiria sheria ya Bwana, amri ya Bwana, na tunaona Eliya ambaye anaashiria manabii. Sasa hawa wote wanashuhudia Yesu Kristo. Manabii wanashuhudia kitu kimoja, Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43. Unaweza kusoma. So hiyo ndo manabii wanashuhudia. Wanashuhudia nini kwa Yesu Kristo? Eliya anashuhudia nini kwa Yesu Kristo? Yesu anashuhudia mambo mingi venye Yesu atazaliwa, anasimama kwa Isaia, anasimama kwa kila unabii kuhusiana na Yesu Kristo. Unaweza kusoma tafadhali?
Matendo ya Mitume 10 mstari wake ni wa 43, maandiko yanasema, manabii wote walishuhudia juu yake kwamba kila mtu amwaminie hupokea msamaha wa dhambi katika jina lake.
Ya, kila mtu anayemwamini Yesu Kristo anapokea msamaha wa dhambi. Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo dhambi zake zinapata kuondolewa. Ni dhambi gani? Dhambi za kuvunja sheria ya Bwana zinapata kuondolewa unapotubu na kumwamini Yesu Kristo. Unapokiri maovu yako na kugeuka kutoka kwayo kwa uwezo wa Mungu na kuendelea kusikiza neno na kuendelea kuyajutia na kuendelea kusikiza neno, unapata kuelewa kwamba manabii wanasema, Elija anasema dhambi zako zote ukimwamini Yesu Kristo zitapata kufutwa, zitapata kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndo manabii wanasema. Wanashuhudia nini? Musa anashuhudia amri, tumeziangalia zote, tumezivunja. Halafu tunazidi kupata toba, tunazidi kuzikiri. Manabii wanatuleta kwa Yesu Kristo, wanasema hii ndiyo haki ya Mungu, iamini na dhambi zako zitaondolewa. Sheria inasema hii ndiyo haki ya Mungu, iamini ili haki upewe, dhambi iondolewe, upewe Roho Mtakatifu, ziandikwe ndani ya moyo wako na moyo wangu. Mathayo 17, samani, Mathayo 5:17.
Kitabu ni cha Mathayo 5 mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema, msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria
Yesu anasema msidhani kwamba nimekuja kuifuta sheria au manabii,
au manabii. Sikuja kuondoa
sikuja kuiondoa,
bali kuitimiza.
bali kuitimiza. Bali kuitimiza. Ina maana ilipopewa hakuna mwanadamu aliwahi kuitimiza, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajakuja kutulipia deni letu, licha kuwa alikuwa katika a form, alikuwa katika kivuli, lakini Yesu anasema yeye sasa ndo amekuja kuitimiza. Mimi siwezi kuitimiza, wewe huwezi kuitimiza, inakuwa sheria ya dhambi na mauti. Lakini Yesu anasema nimekuja kuitimiza.
Sijakuja kuiondoa, nimekuja kuitimiza. So tukiona kuhusiana Mlima Sinai, nikisoma kuhusiana Mlima Sinai, nisisome kiasi ya kwamba naiondoa. Yesu anasema unafanya makosa. Wale waliopewa ndo walikuwa na shida, na mimi na wewe tuko na shida. Ni twende kwa Yesu Kristo, hii sheria ambayo hatujaweza kuitimiza itimizwe ndani yetu na ndani yako. Inatimizwa vipi? Angalia Warumi tafadhali. Warumi 8. Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, sheria tulipewa, hatukuweza kuitimiza, hatukuweza kutenda, tukaitwa watoto wa Hagar, tukaitwa Mlima Sinai, mahali sheria za Bwana tulipewa, tukaitwa mwili, hatuwezi. Yesu anasema nimekuja kuitimiza. Alafu maandiko anasema ile sheria ambayo hatungeweza kuitimiza, hatukuitimiza katika mwili, katika mwili.
kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Ya maandiko anasema hukuweza kutii sheria, sikuweza kutii sheria. Mungu akamleta Yesu. Mungu akachukua dhambi zako na dhambi zangu, Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu akachukua dhambi zangu na akachukua zako pia. Isaia 53 mstari wa 6. Bwana aliweka juu ya Yesu Kristo maovu yetu yote. Sisi sote ni kama kondoo tumepotea, kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe. Naye Bwana akachukua maovu yetu yote akaweka juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Hivi ndio Yesu anatimiza sheria. Alafu Mungu anasema kwa Warumi 8:3, Mungu akazihukumu dhambi zetu. Haya yalikuwa yanafanyika wapi? Yalikuwa yanafanyika Yerusalemu. Yesu aliinuliwa msalabani, dhambi zangu na zako zimewekwa kwa Yesu Kristo. Uvunjaji wa sheria ya Bwana zote zimewekwa kwa Yesu Kristo. All our trespasses zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu ananiita, Mungu anakuita uamini Yesu kwamba dhambi zako zimewekwa kwake. Na Mungu anasema kwa Warumi alizipiga. Warumi 8:3 alizihukumu. Usizini, nimezini, imewekwa kwa Yesu. Mungu anaihukumu. Usiibe, nimeiba, imewekwa kwa Yesu. Mungu anaihukumu. Usiwe na miungu mengine, nimekuwa nayo, waganga, sanamu na vitu vingine. Mungu amechukua, ameweka kwa Yesu. Mungu ameipiga kwa Yesu Kristo. So zile amri zote tumevunja mimi na wewe, hizo dhambi zote ziliwekwa kwa Yesu, na Mungu akapiga amri ya kwanza mpaka ya 10 kwa mwili wa Yesu Kristo. Zako za kuvunja na zangu za kuvunja. Zilipigwa amri ngapi hapo kwa Yesu Kristo? Amri 10 na zingine zote ambazo ziko ndani ya hiyo amri. Hii ni kusema nini? Hii ni kusema kuna kitu sema kinaenda kufanyika. Kwa sababu kila amri ambayo umewahi kuvunja, nimewahi kuvunja, imehukumiwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu Kristo akafa akalipa hiyo dhambi zetu zote. Deni lote letu lote la dhambi Yesu Kristo akalipa. Yesu analipa dhambi gani? Yesu analipa dhambi tuliyoifanya kutoka kwa Adam na yale pia makosa tumeyafanya kinyume na amri za Mungu. Sheria, vipengele vyote vya sheria ya Bwana tumevivunja. Yesu alilipa pale msalabani. Warumi 6 inasema hivyo, Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. So Yesu alipokufa, deni letu la uvunjaji wa amri ikawa imefanya nini? Imelipa. So tukawa hatudaiwi uvunjaji wa amri mbele za Mungu. Mungu anatuhesabu kama hatujawahi kuvunja amri yake hata moja. Kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu amezihukumu kwa Yesu Kristo na Yesu amepeana mauti. Waebrania anasema Waebrania 9 mstari wa 22, sheria udai kwamba kila kitu kisafishwe kwa damu na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Yesu akamwaga damu yake. So uvunjaji wetu wa sheria ya Bwana ile takatifu na njema zikaoshwa completely na damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. So mioyo yetu ikawa misafi. Mungu atafanya nini sasa katika hii mioyo? Romans 4 haijaisha. Romans 8:4.
Warumi 8 mstari wake ni wa 4. Ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria
Ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria
itimizwe ndani yetu sisi
itimizwe ndani yetu sisi,
ambao hatuenendi kwa kufuata mwili,
ambaye tuenendi kwa kufata mwili bali kwa kufata roho.
bali kwa kufuata Roho.
So Mungu, Yesu anamwaga damu, dhambi zetu za uvunjaji wa amri inaoshwa. Yesu anakufa, deni letu la dhambi za amri za Mungu na ile ya Adam zinalipwa, tunabaki clean. Maandiko anasema Yesu amefanya haya, Mungu amefanya haya kupitia Yesu Kristo, ili haki inayopatikana kwa sheria iweze kutimizwa ndani yetu. Kwa makini hapa, haki tuliyoshindwa kuitimiza kwa sheria inatimizwa ndani yetu kwa sababu Yesu ametimiza sheria. Sasa vile vipengele vya sheria moja baada ya nyingine inaikuwa ndani yetu. Mungu anaandika usizini, imekamilishwa ndani yetu. Kukamilisha inamaanisha nikiambiwa nisizini na nazini, mimi sina nguvu. To fulfill inamaanisha nimeambiwa nisizini, Yesu anamwaga damu, alafu na yaandikwa hapo usizini, na napewa nguvu ya kutokuzini. Hiyo ndio inamaanisha. Inamaanisha niko na nguvu ya kutokuzini. Inamaanisha uko na nguvu ya kutokuzini. Usiibe, inamaanisha uko na nguvu ya kutokuiba. Hiyo ndio amri imekamilishwa. Usiseme uongo. Ina maana huku mwanzo walikuwa wanang'ang'ana kwa sababu hiyo haki haijakamilishwa. Lakini ikikamilishwa ina maana wako na nguvu ya kutokusema uongo, imekamilishwa ndani yao. So Mungu aliandika zile zile amri 10 ndani ya mioyo yetu. Hiyo ndio kutimiza haki yake. Na akatupatia Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza katika hizo njia. Angalia Waibrania 10, Waibrania 10:16.
Kitabu ni cha Waibrania 10 mstari wake ni wa 16. Hili ndilo agano nitakalofanya nao baada ya siku hizo, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao
Nitaziweka sheria zangu, Mungu anasema, mioyoni mwao
na kuziandika katika nia zao.
na kuziandika. Mungu anasema nitaziandika ndani ya mioyo yao. Weza soma 8:10, Waibrania 8:10.
Kitabu ni cha Waibrania 8 mstari wake ni wa 10. Maandiko anasema hili ndilo agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu katika nia zao
Nitaziweka sheria. Nitaziweka sheria. Hizi ni sheria za rohoni. Nitaziweka sheria ndani ya mioyo yao
na kuziandika mioyoni mwao.
na kuziandika. Mungu anasema ataziandika mioyoni mwetu. Hizi ni sheria zinaandikwa rohoni sasa. Haziko kwa vibao. Mungu anaziandika rohoni. So ziko rohoni. Kuanzia ya kwanza iliyoandikwa kwa vibao mpaka ya mwisho zinaondolewa kwa vibao, zinawekwa katika roho zetu. So zinaandikwa katika roho, zinaitwa sheria za rohoni. Hizo zilibaki. Ndio maana Sara anaitwa Yerusalemu, mahali Yesu Kristo alitimiza sheria za rohoni zikaandikwa kwetu ni Yerusalemu. Roho zao zilipoandikwa sheria ya Bwana, alafu katika siku ya Pentekosti wakapewa Roho Mtakatifu ili kwa Yerusalemu. Yerusalemu. Ishmael ni wa mwili, tumeona jinsi hatuwezi kupata haki kwa mwili, lakini Isaac hakuondolewa. Sheria za rohoni hazikuondolewa, ziko kwa roho. Na pia ukiangalia Warumi 2:14 na 15, Warumi 14, Warumi 2:14,
Kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema, naam, wakati wa watu wa mataifa ambao hawana sheria wanapofanya kwa asili mambo yatakiwayo na sheria, wao ni sheria kwa nafsi zao wenyewe, hata ingawa hawana sheria.
15.
Wao wanaonyesha kwamba lile linalotakiwa na sheria limeandikwa kwenye mioyo yao, ambayo pia dhamiri zao zikiwashuhudia, nayo mawazo yao yenye kupingana yatawashtaki au kuwatetea.
Yeah, inaongea kuhusiana na watu wa mataifa ambao hawana sheria. Lakini nashuka chini pia inaongea kuhusiana na sheria imeandikwa ndani ya mioyo yao. Sheria iko ndani ya mioyo yao. So hata kwa watu wa mataifa wako na sheria ndani ya mioyo yao, ndiyo. Wakorintho ni kanisa la watu wa mataifa. Wakorintho walikuwa watu wa mataifa wakaokoka, wakaletwa kwa Waisraeli. 3 mstari wa 3, Wakorintho wa pili 3 mstari wa 3. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 3.
Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 3.
Weza anza 2.
Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 2.
Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 2, sawa?
Nyinyi wenyewe ndiyo barua yetu iliyoandikwa katika mioyo yetu, inayojulikana na kusomwa na kila mtu.
3.
Nanyi mwadhihirisha wazi kwamba nyinyi ni barua itokayo kwa Kristo, matokeo ya huduma yetu, ambayo haikuandikwa kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe,
Si katika vibao vya mawe mlima Sinai,
bali katika vibao ambavyo ni mioyo ya wanadamu.
bali katika vibao ambao ni mioyo ya wanadamu. Najifunza nini hapo? Ni Paulo huyu. Ni Paulo, Roho wa Kristo ndani ya Paulo. Anasema kwamba kuna ile ambayo iliandikwa kwa vibao, sawa? Na alafu anasema kuna ile ambayo iliandikwa katika moyo. So lazima uwe mahali pamoja. Hauwezi sema kwa sababu mlima Sinai inafananishwa na Hagar, hatuko kwa amri za Bwana, sasa niko tu kwa neema. Ni either hauko mlima Sinai zimeandikwa kwa vibao, basi uko kwa Yerusalemu ambao Yesu alitimiza sheria na ikaandikwa ndani ya mioyo yetu. Zile zile either zimeandikwa kwa vibao, hatukuweza, lakini hapa zimeandikwa kwa rohoni. So nitasemaje hakuna sheria za Bwana? Si hivyo, Paulo asemi hivyo. Paulo anaongea kuhusiana na sheria zimeandikwa kwa vibao na zingine zikaandikwa katika mioyo. Mioyo hapa ina maana kile kiliandikwa kwa sheria za mawe mara ya kwanza, Mungu ana transfer zile zile anaandika katika mioyo yetu. Aliandika kwa Deuteronomy 10 verse 4, akaandika kwa vibao. Venye aliandika huko ndo anakuja kuandika katika moyo wako baada ya toba na imani kwa Yesu Kristo. So tukimalizia, Mungu alipoziandika ndani ya mioyo yetu alitupatia Roho Mtakatifu. Mungu akiandika hizo amri ndani ya mioyo yetu anatupatia Roho Mtakatifu ndani. So kazi ya Roho Mtakatifu ni kuangalia maandishi ya Mungu katika moyo wetu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuangalia maandishi ya Mungu katika mawazo yetu, our mind. Alafu fikra zetu nafikiri mind, alafu anazitimiza. So kama hauna Roho Mtakatifu, hauna maandishi ya amri ya Mungu katika moyo wako. Kama hauna maandishi katika moyo wako, hauna Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sheria ya rohoni. Kama hauna maandishi ya Mungu katika moyo wako, amri za Mungu katika moyo wako, hauna Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu hajawahi kufanya kazi nusu. Mungu hawezi kupatia amri ndani ya moyo na asikupatie Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndani ndo anaweza kutii amri za nani? Amri za Mungu ndani yetu, maandishi ya Mungu. So hizi zinaendana zote. Mungu anafanya kazi yote katika ukamilifu. Akinipatia Roho Mtakatifu ataandika amri ndani ya moyo wako. Akiandika amri ndani ya moyo wangu atanipatia Roho Mtakatifu. Hizi zote ziko ndani. So mtu ambaye anasema amejazwa Roho Mtakatifu na wakati anapinga amri za Mungu, huyo mtu hana Roho Mtakatifu. Huyo mtu hana Roho Mtakatifu kabisa. Mtu ambaye pia anaamini kwamba amri zimeandikwa, lazima aamini kwamba Yuko na Roho Mtakatifu ambaye atamuongoza. So ukipinga amri umepinga Roho. Ukipinga Roho umepinga amri. Hivyo ndo unajua mtu ambaye hajasimama katika kweli. Unaweza soma Ezekieli, tutamalizia na hiyo kwa uwezo wa Mungu. Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka 27.
Kitabu ni cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 25. Nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa kutoka uchafu wenu wote na kutoka sanamu zenu zote.
Ya ukiangalia 25, Mungu anaongea kuhusiana na wokovu, anaongea kuhusiana na jinsi atatutakasa kupitia neno. Neno ni maji kweli katika neno la Bwana, jinsi Yesu pia atamwaga damu yake atatutakasa. So anaongea kuhusiana na terms of salvation, anaongea kuhusiana na masharti ya wokovu. Mstari wa 26,
Nitawapa moyo mpya
Mungu anasema nitawapa moyo mpya
na kuweka roho mpya ndani yenu.
na kuweka roho mpya ndani yenu.
Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe
Nitaondoa moyo wenu wa jiwe ndani yenu, nitauondoa na kuwapa moyo wa nyama.
na kuwapa moyo wa nyama.
Mahali ambapo amri za Mungu anaweza kuziandika moyo wa nyama.
Nami nitaweka roho yangu
Mungu anasema sasa naye ataweka roho yake, ataweka roho yake ndani yetu,
ndani yenu na kuwafanya nyinyi mzifuate amri zangu
na huyo roho wa Mungu atatufanya sisi kuzifata amri za Mungu
na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
na kutufanya tuwe waangalifu kuzishika sheria za Mungu. Mungu ameandika amri ndani ya mioyo yetu, katika maendeleo yetu, alafu anachukua Roho Mtakatifu anamweka ndani, ili huyu Roho Mtakatifu aweze kutufanya tuweze kushika amri za Mungu. Hapo inatuhamisha kutoka sheria ya Mlima Sinai, mahali tuko mwilini, kupitia Kristo Yesu tunahamishwa mpaka Yerusalemu iliyo juu na iko huru. Tunapewa toba, msamaha wa dhambi, alafu tunapewa Roho Mtakatifu, alafu Mungu anaziandika. So inakuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu kutuongoza katika amri ama sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini tuombe. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako. Cha kuwa Bwana ni neno ambalo limefichika, litakuwa kwa neema na rehema zako Bwana umepata kutufungulia na utazidi kutufunulia Bwana. Ili Bwana tusiwe wapuuzaji, ili Bwana tusiwe watu wa kusoma juu juu, ili Bwana tusiwe watu wa kupokea tu kutoka kwa Ibilisi shetani, mambo ambayo Bwana hayana mwelekeo, kama kuelewa Bwana Mlima Sinai. Tusipoelewa vizuri Bwana, tumekuwa katika kuchanganyikiwa hata kuondoa amri zako Bwana Mungu, lakini kwa neema na rehema zako umetuonyesha Bwana kuna sheria za rohoni ambao Bwana hatuzipati kupitia chochote ambacho tumefanya, tunazipata kupitia haki yako Mungu, kupitia imani kwa Kristo Yesu Bwana. Saidia Bwana kama vile Sara alivyofanya, alifukuza Hagar na hata Ishmael, anafukuza juhudi zote Bwana ambazo mwanadamu ambaye ana Roho Mtakatifu anajaribu kuweka amri za Mungu. Naona kama vile Paulo pia alimfukuza Hagar na akafukuza Ishmael, juhudi zozote zile ambazo zinamfanya mwanadamu kuziweka amri za Mungu bila Roho Mtakatifu, bila toba, bila imani kwa damu ya Yesu Kristo Bwana. Mungu, acha amri yako iliyo takatifu itufunge vinywa, acha amri yako ituongoze katika toba na hata katika damu ya Yesu Kristo. Acha amri zako Bwana zipate kuandikwa ndani ya mioyo ya wale ambao hawajaandikwa na zipate kutuongoza katika njia ya uzimani kupitia Roho Mtakatifu utakayemweka ndani ya wale ambao hawana. Sisi ambaye Bwana tumepata neema ya hayo yote, tuongoze katika amri zako Bwana, na uzidi kutusafisha Bwana kwa kila uovu, kwa kila uasi, kwa ile damu iliyomwagika msalabani, kwa neno lako Bwana zidi kutuosha. Hatujafunga baraka zako Bwana, lakini tunafunga kwa ajili ya muda. Na acha mbingu iwe wazi Bwana, uzidi kujazilia kile umetufundisha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Sema neema, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and glory forever and ever. So tuko huru.